Okay. Hii mada ni nzuri safi kabisa, na mimi kusema ukweli ni kwamba baina ya ODM na UDA, Oburu akisema ya kwamba yuko katika ndani ya UDA, amekanyaga mguu ndani kabisa. Ndugu yangu, huyu Ruto si mjinga. Ruto alitafuta kila njia ni jinsi gani atasambaratisha ODM na mwanya amepata, kwa sababu nakumbuka kwamba katika baada ya mazishi alisema chama cha ODM yeye ndo alikuwa mwanzilishi na hakuna mtu ataweza kumtoa, na akasema ya kwamba atahakikisha ya kwamba chama cha ODM kitasimama wima. Hiyo ni kuwatia moyo nyi wananchi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba alikuwa anatafuta hatua ni jinsi gani atakanyaga ndani, na amepata kibali cha kukanyaga ndani, anaharibu kabisa hii chama. Kwa hivyo Oburu Odinga ametekwa nyara, akisema uko ndani inamaanisha yeye amepoteza rada katika hiyo chama yake ODM aliyoachiwa. Kwa hivyo kama amepoteza rada, Ruto anaendelea kufinyanga, na mwisho wa siku mtapata kwamba hichi chama kilipotea na kimeenda, maana ndivyo huwa inakwenda. Kwa hivyo kusema ukweli, Oburu Odinga amepoteza rada, na hapa hakuna cha share katika serikali ya Ruto. Kama anasema ni mwanzilishi wa ODM akiwa na Raila, yeye hakuna share kwa Ruto. Yeye kama ameingia ndani ameweka mguu akisema hii ni UDA damu, ujue ya kwamba ODM imeenda na ni hivyo hivyo na ndio itapotea kabisa. Kwa hivyo hiyo mambo sahuni, mzee Ruto ameingia hapo. Na hii mambo kuhusu Obasanjo anaunganisha watu, jamani, ni sahuni. Nyinyi angalieni taifa lenu la Kenya. Nyinyi wenyewe mna uwezo mkubwa kabisa kukaa chini na kusolve hii mambo. Na nyinyi wenyewe ndio mnachagua viongozi. Hii jambo mimi singependa kuliongelea kwa sana. Acha tu nirudi upande wa Uhuru Kenyatta na Kalonzo na watu wengine kama opposition. Mimi nasema hivi. Mimi sitaenda sana. Nasema hivi. Jameni, unaona hii timu ya opposition ikaungana na rais, ikaungana na Uhuru Kenyatta former president, ikaungana na Gachagua, ikaungana na Kalonzo, ikaungana na nani. Hii sasa ni kama yani ni vita. Lakini ule ukweli wa mambo jameni, hawataweza Ruto. Kwa sababu pia wananchi wanaangalia hawa watu wote wanaungana, wanapigana na nani? Mtu mmoja Ruto. Sina maanisha kwamba sasa mnamwogopa huyu jamaa. Kwa hiyo huyu Ruto ni mtafute njia nyingine ya kusolve hii mambo, ule ukweli wa mambo. Lakini kusema hata wakuungana wangapi, kama alipita katikati hao wanaume wote, kama alipita, kusema kweli, kama alipita katikati ya Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, na akapita katikati na akasema hakuna dipstick, akasema kweli hakuna dipstick, na ikaonekana kweli hakuna dipstick, maana alipita katikati na wakati wa kutangazwa kama rais akabeba akiwa na confidence, akabeba familia yake yote akipeleka uwanjani pale kusherekea. Maana yake alikuwa hana wasiwasi kwamba mimi nimekosa kiti. Alikuja kwa ujasiri na akasema kiti mimi nimechukua na familia yake yote, na Raila yuko ndani. Uhuru akisema kwamba huyu hafai, na akasisitiza kabisa kwamba Ruto huyu sitampea upanga, na mwisho wa siku salipeana upanga. Sasa wewe ujiulize kabla uende kupiga kura, kabla kusema Ruto hafai, jiulize mwanzo huyu Ruto ni mtu aina gani? So mimi kitu napenda kusema ni kwamba jamani, ninajua kwamba wananchi sasa wamechoka na Ruto. Mimi sikumpigia kura Ruto, lakini pia nilishangaa huyu jamaa ni rais. Mimi pia nilishangaa. Si eti mimi namtaka, hapana. Lakini kitu kilichoshangaza ni kwamba nilishangaa kwa nini huyu jamaa mpitia rais. Na kwa nini kama inasemekana huyu jamaa ni mjanja anajua kuiba, kwa nini huyu baba hakuiweza kuiba?
Na huyu alikuwa serikalini miaka mingi. Unajua kuna vitu vingine vya kushangaza sana katika hii nchi. Inamaanisha hizi njia za wizi hawa watu wengine hawazijui. Sasa mimi kitu nashangaa ni kwamba tafadhalini, huyu jamaa hatumtaki, hata mimi sikupiga kura. Na waliopiga kura ninaona kabisa wakilalamika, huyu mtu hafai. Na maandamano tuliandamana, lakini haikufua dafu. Na mimi ninaona sahihi kuna wengine watatoka wataandamana bado. Lakini mimi sikupiga kura. Lakini sahihi, acha niwaambie kitu kimoja. Huu uongozi wa hii nchi, jamani, kama alipiga kura kupiga kura, ni tukae chini twende tena mezani tuangalie tutafanyaje. Lakini tukijipeleka wenyewe hivi tumeoshwa asubuhi na mapema. Maana huyu jamaa si ajabu hata kura alichukua kitambo. Si ajabu huyu rais kura alichukua kitambo. Sasa sisi kitu kilicho hapa ni kujipa matumaini tu ya kwamba kuna uwezekano huyu rais tukamuondoa tukaenda pamoja, kuna uwezekano ya kwamba huyu rais kusema kweli huyu tutamwangukia, kuna uwezekano tukienda maandamano atatuogopa. Lakini ile confidence ya kwamba huyu jamaa tutampeleka nyumbani ni ipi? Ile confidence ya kujipa moyo kwamba huyu jamaa tutampeleka nyumbani ni gani? Wajua kitu tunataka sisi ni confidence. Ile confidence ya kwamba tuko tutafanya hivi ili huyu jamaa ende nyumbani, hatuna confidence. Sasa hapa ni matumaini, Mungu ashuke aangalie watu wake. Kwa sababu licha hiyo hata kama tutatii tutakufa bure hapa, maana Subaru zitatumanwa na sisi tutaangamia sote hapa. Na huyu jamaa harudi nyuma. Huyu jamaa akisema ninaenda anaenda. Ukileta mdomo unaenda kwa baba. Kwa hivyo jamani, inabidi tujikunje, uongozi wa Museveni ni huu. Kwa hivyo tafadhalini jamaa, tukaeni chini kama sisi wananchi tunaopeana kura. Kama tutaenda kitu kimoja, huyu jamaa tutampeleka. Akienda tit for tat, sisi tunaenda tit for tat kwa familia yake. Akisema naua, tunaingia kwa familia yake tunaua. Hiyo ndio itatupa sisi confidence ya kuwa huyu jamaa tutaweza kumzima kwa njia hiyo. Ua, sisi tunaua familia yako, ata forgive. Lakini tukisema akitua tukijikunja, basi uje tutaisha na uongozi atachukua, alafu itakuwa ni next round ndio tutaumia zaidi kwa sababu tumemchokoza. Asanteni kwa hiyo.